Yeah, it's Red Tiger again this one. Be careful, listen. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israel na aseme sasa. Asante Mungu, leo ni siku nyingine, kwa mapenzi yako umenivusha mwaka mwingine. Najua Baba mi sio mwema kuliko wale wengine, ila nashukuru umenipa nafasi nyingine. Yani from January to December, Baba we mwenyewe umenilinda. Alipokuja adui mikononi mwako ulinitunza, alipotuma mishale ulikuwa ngao yanikinga, na hukuniacha niteseke Januari. Nasemaga mwezi mgumu, ila kwangu ulikuwa mzuri, na ukanilinda Februari, mwezi mfupi ila uliyotenda kwangu mimi ni hatari, na ukaendelea kutenda kwangu in March, japo nilikuwa kwa mguu ila mbele nilimarch. Wewe ulikuwa pembeni yangu tu ukini watch, that's why I know who I am kama snatch. April, June, July, God you never lie. Uliniahidi Baba kwamba utanipa uhai, ulitimiza exact promises, never die, never fly. Umenilinda ndo maana mimi najidai. Sio hivyo tu, ulinilinda miezi mingine iliyobaki, sio kwamba nilistahili, ila ulinihesabia haki. Wako wengi waliokuwa bora kupata hii nafasi, ila uliopenda zaidi wametangulia mbele za haki. Hivyo basi tuseme nini mbele zako Baba? Mioyo yetu imejawa furaha nyingi sana, hata tukisema tukushukuru hatuwezi Baba, ila tunaimba wimbo huu wa shukurani tukisema
Asante, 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 Baba, asante, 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 Baba, asante.
Yeah. Welcome everyone to this beautiful new year. Ni kwa neema za Mungu tu today we are here. Hatukustruggle, no wala hatukupigania, ila the most living God yeye ametukirimia. Now I speak bless upon you all people. Mungu awe nanyi mlalapo na mwamkapo, awabariki mwingiapo na mtokapo, katika jina la Yesu. Baraka za mwilini na rohoni. Mungu akukuze kiimani, akupe pia moyo wa shukurani, katika jina la Yesu. Afya njema ikawe juu yako, wewe pamoja na familia yako. Magonjwa kamwe yasitajwe kwako, katika jina la Yesu. Mungu ainue kipawa na karama yako, akupe kutambua huduma yako, umtumikie wewe na nyumba yako, katika jina la Yesu. Fedha dhahabu zake Mungu wako, si yeye akawe provider wako, akuze pia na uchumi wako, katika jina la Yesu. Lastly, akupe daily riziki yako, akusamee na makosa yako, zaidi akuokoe na mtesi wako, katika jina la Yesu.